10 10 per county.
Naam, na wakazi wa eneo la Emuhaya kaunti ya Vihiga wamekosa usingizi kwa muda sasa kutokana na kero ya kunguni wanaowavamia. Wakazi hao wanasema japo wamejaribu mbinu kadhaa kuwadhibiti wadudu hao wanaotawala nyakati za usiku, mbinu hizo hazijafua dafu, wengine wakizihusisha na uchawi na ushirikina na kuogopa kujitokeza peupe wakiumia kimya kimya. Aidha, sasa wahisani wameanza kujitwika jukumu la kuwamaliza wadudu hao angalau wakazi wapate usingizi.
Tunapofika nyumbani kwa Rose Munala, mwalimu mstaafu, hali si hali kutokana na kero ya vijidudu hawa wadogo, yani kunguni. Anang'ang'ana kugeuza viti hivi, kwani juhudi za awali hazijazaa matunda.
Kunguni inanisumbua kwa mwaka mmoja, na hiyo ilikuwa ikitusumbua, usingizi hatupati. Wow, ukiwa unakaa hata kama unaweza pata aibu kama unatembea, unapata kunguni inafanya nini, inakuwa kwa nguo. Sasa wakati hiyo nilikuwa nikiweka neti, lakini ile neti nikaona ni kama haina msaada na mimi. Hapo ndio kunguni zinatoka juu zikianguka chini. Sasa nilishindwa ni neti zinaleta kunguni ama zinatoka wapi.
Utafiti unahoji idadi ya kunguni huongezeka kwa kasi na haitegemei kukutana kwa kike na kiume. Katika eneo hili la Emuhaya, zaidi ya familia 3,000 zimeathirika na vijidudu hawa, ila wengi hawajitokezi katu kutokana na dhana kuwa wanahusishwa na uchawi na ushirikina.
Hapo nyuma tulikuwa tukifikiri pengine uchawi, lakini saa hizi tunaona hapana, tunaweza tukitumia dawa inaweza kuwa ni sawa.
Mita kadhaa kutoka hapa tunafika nyumbani kwa Teresia Twala. Yeye huenda ndiye aliyeathirika zaidi, kwani hali hapa si ya kuridhisha. Malazi pamoja na viti vimevamiwa na wadudu hawa. Jirani yake mwingine kwa jina Abigail Ochieng pia naye amekosa usingizi kwa siku nyingi sasa.
Hiyo kunguni inanisumbua miaka 3. Inaanza ukienda kulala, ukiweka mkono hapa na kichwa, inaanza inakuuma, inakuuma, ukifika hivi unakafanya hivi, inapasuka, inanuka.
Saa ingine wengine wanaona wakiambia watu itakuwa shameful, lakini sio shameful. Na wengine wako wanajiweza kupata pesa ya kununua dawa.
Kwa hivyo kunguni sio laana. Kunguni ni mdudu ambaye anaweza jispread ye mwenyewe haraka sana. Kwa hivyo tuna target tusaidie watu wa Emuhaya. Hii inaitwa Tausi na Kunguni, ni mradi wa Tausi na Kunguni. Tausi na Kunguni inasaidia maboma free.
Juhudi zao za awali kudhibiti wadudu hawa zilifeli na wahisani kujitwika jukumu hilo. Wajibu wao wa kila siku sasa ni kupuliza dawa na karibu makazi 3,000 yaliyoathirika yamefikiwa.
Kunguni ni hidden menace, ni shida ambayo watu hawaiongelelei, na ni shida watu hawaiongelelei kwa sababu kunguni inakuwa associated na aibu. Na nataka niseme tulianza huu mradi, huyu alikuja akaniomba tusaidie 10 homes ambazo alikuwa anajua ziko na kunguni. Wakati tulisaidia hao, tukagundua kumbe ni the whole community.
To some people, you find that they experience some kind of allergies. And on very rare occasions, you'll find that they cause even anaphylaxis, that is a serious allergic reactions.
Kasi ya kuongezeka kwa kunguni, umaskini na ukosefu wa mbinu za kuwakabili ndizo sababu kuu ambazo wakazi wanasema zinachangia wao kushindwa kuwakabili. Alan Ochanda, KTN News.
Haya, ama kweli wanasema mficha uchi hazai. Na hifadhi mbili